God bless you. I want to bless you in Jesus' mighty name. Amen. And I want to bless. Now, your mom is there. That's your mom. Amen. And mom, have you ever known that your child, your daughter, it's not embarrassing, it's a spirit that I want to cut it off. Amen. Have you known that your daughter, she is having some difficulties in getting a serious man in her life? Come here, please. I want to prophesy and help her. Nipatie mic moja ambayo inaweza tumika na watu. Anytime I call people, huwa ninatarajia mic. Amen. Come here, come here. I just want to cut off that spirit. That spirit is following her. Anafuatiliwa na spirit ya kupata a very serious person in her life. You know, kama atapata a serious man in her life, the life itakuwa difficult in a way. Difficult. That one is spirit of God ananiletea. I know you know that you have been praying. I have been praying for job. I know job, job, job. But this one you have never told me. She has never told me. But I have to crush it. The Spirit of the Lord ananiambia, crush the spirit. She's having difficulties in getting a serious man in her life. Is it true, my dear sister?
Yes, it is. Yes.
Ameshare na wewe. No. You know, listen. The Spirit of God does not show his servants vitu ambazo ni za bure. Amen.
Amen.
I see her having, she's beautiful. You know that.
Yes.
Wonderful face, isn't it?
Yes.
Wow. But she has been getting difficulties in getting a serious person to marry her because she's already in the age of marriage.
Yes, and she likes to be married herself.
Oh, she likes to be married herself.
Yeah.
Glory be to God. But the people ambao wanakuja kwake, they are not serious people.
They are not.
You have seen that.
I've seen that they come, they break her heart, they go.
They do what?
They break her heart and then they leave her.
Just that way. Sister, God is telling me, deal with that spirit first. It's called the anti-marriage spirit. Deal with the anti-marriage spirit first. She's my friend, you are my friend.
Yes.
And she know what I'm saying is with good faith. Rosaf.
That's true.
Someone came and said, even if you get pregnant, take it off. That man wanted to spoil your life forever. Am I right?
Yes, it is. Yes.
You remember that person? Don't say the name here. You remember that person?
Yes, I do.
He wanted to destroy your life, but you were wise.
Yes.
You were wise.
Yes.
I'm dealing with a spirit called anti-marriage spirit. Anti-marriage. When I deal with that spirit, because it's frustrating her effort, in a frustrated effort zake, because inamzuia hata kupata pesa, so that that spirit can keep
Yes.
her in the course ya kupata wrong man in her life.
Yes.
Inamzuia kupata hela. And the Lord is telling me, deal with the anti-marriage spirit first. Once you deal with it, money and the job and everything else is coming.
Amen.
Today she was coming and she said this, I want to go to Apostle. Please, Apostle, pray for me. I've been waiting for this job. It's not coming. I was not with her this morning. She said that.
It's true. It's true.
Is it true?
Yes.
Is it true?
Yes.
Did you say that? She said that in the morning and I was not there. Did you say, I'm going to Apostle, I open njia zangu za kazi? Did you say that?
Yes, yes.
Is it true?
Yes, it is.
You said it. Did you share it with your mom?
Yes.
Mom, did she say that to you?
Yes.
But the Lord ananiambia, deal with the anti-marriage first. Amen. Deal with the anti-marriage first. Because that anti-marriage ambayo inampopulize, inamfanya kuwa maskini, ndio aseme God bring me a man with a lot of money so that that man can marry me and get out of this situation. No, it's the anti-marriage spirit that is handling your ways of money. And that anti-marriage spirit is out in Jesus' mighty name. Right now. It is coming out of your life right now. Somebody shout hallelujah. Consuming a fire. Ask somebody, do you understand? Saying dangerous. Amen. Now this is consuming fire. I want to set you free. I want to set you free. But you know what? I give you this anointing oil for free. Ask me, why are you giving me this anointing oil?
Why are you giving me this anointing oil?
Because there is a satanic mark. Kuna alama kwenye mwili wako pande ya mgongo. Kuna alama kwa mwili wako pande ya mgongo.
Am I right? I've never seen it.
Yes, there's one.
I've never seen it. Please don't say that I'm not. I'm only prophesying. Somebody shout hallelujah. I'm only prophesying. Amen. That is a small mark at your back.
Yes.
Did you show me it?
Yes, there is. Mm.
Now that thing is whereby you are being located by what we call hostile, family hostile demons. They are marking you at that, so that wherever you go, wanakufuatia, so that when you approach your miracle, they pull you backward. And he has done that, imefanya hivyo several times. Anytime you approach your miracle, you are nearing to get it, you are pulled back. Something happens and you lose your miracle.
True.
So there is that mark. I've given you the anointing oil.
Yes, there is.
Ukifika nyumbani, anoint yourself. Onyesha mama. Utamuonyesha mkifika nyumbani. Mwambie mama, it is here. I don't know if you know about it, that mark. She doesn't know.
I don't know.
She hid it.
Maybe.
She maybe. She hid it. Amen. And that is a control center ya ibilisi.
Amen.
But the Lord telling me, give her anointing oil. Akifika nyumbani, aoge nayo. Sema amen. Then anoint that purely anointing oil.
Amen.
Anoint it. I count 1, 2, 21 days from today. You'll be having a testimony of a good job in Jesus' mighty name. You'll be having a testimony. Surely you'll have it in Jesus' mighty name.
Amen.
Wait for a call. Wait for a call. Your life is changing in Jesus' mighty name.
Amen.
Do you know what?
What?
Everything is out. Even those evil words ambao ulizungumziwa, hata hiyo matamko mabaya uliwekelewa yote inaishia hapo umesimama. Haitakuwa na power, haitakuwa na effect.
Amen.
Haina power anymore. In Jesus' mighty name. And you are free in Jesus' mighty name. Thank you, Father. Thank you, Jesus. You are free. I give you a good job, and that anti-marriage spirit is over. It will never follow you. You are free. Yeah, that's your anointing oil. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. What is it, my brother? Your case is over. Any problem?
Yangu ni ya mambo ya accident. Nimepata accident mara mbili huu mwaka June tarehe 2.
This year, are you the man with the motorbike?
No, nilikuwa na lori yangu, nilianguka na lori tarehe 2 June, nikafanya accident pale anaitwa Kisia.
You are hit? Okay, ni lori.
Nilikuwa nimetoka upande wa Busia, Uganda.
Ulikuwa unatoka Busia, Uganda. Ukaanguka.
Nikaanguka, mguu yangu ikaachwa na ni kama inakuwaga inaganda up to now.
So, up to now. Okay.
Kisha nikaambiwa niende nipumzike kidogo juu hata hawakushughulika na mimi. Wakaniambia nipumzike kidogo, kisha wakaniita wakaniambia nikuje nichukue gari ingine, wakanipatia tena nikaendesha. Wakakuja manager na dereva wakatumwa nikiwa Kisii, wakaambiwa niwapatie gari warudi nayo. Last Sunday nilikuja hapa ukaniombea hii mguu. Alafu wakati juu niliachishwa hiyo kazi na wakakataa kunilipa pesa ya miezi 2.
Yes. Juicy.
Juzi nilipata lori na nikaigiza kwa kampuni nyingine nabebaga mizigo.
Yes, sir. Yes.
Nikaenda nayo Kisii.
Yes.
Kwenda nayo Kisii kupanda mlima mahali panaitwa St. Jude.
Yes.
Wakati nilimwaga mzigo kidogo, kisha sasa nikaanza kuenda na mzigo na ilikuwa imebeba tani 9.
Yeah. Yes.
Gari tena ikaanza kurudi nyuma yenyewe, na nilikuwa ninapanda juu nikiwa na namba 1 na nimekanyaga brake na ikaanza kurudi nyuma.
Na umekanyanga break. Na inarudi nyuma.
Kurudi nyuma ikaenda nikaona juu ni pale chini nitagoga watu wengi, nitaua watu wengi. Wache nigogeshe hii kitu ya ile akanjo ya kubeba ile dustbin drum ile kubwa.
Naiona. Naiona.
Kumbe kuna watu wa motorbike waliona hii ni kifo, wakaenda kujificha hapo.
Eh.
Hiyo drum nikaigonga ikaenda ikawararia. Saa hizi naenda, nimelitoka Kisii kwa sababu nilisema wacha nitoke Kisii nikuje kwa Apostle John aniombee hizi vituko na leo jioni nafaa kuwa Kisii kwa sababu kesho gari hiyo inaenda inspection na tayari imeua watu wawili na kuna watu wengine wawili wako hospitalini.
Yes. Yes. Imeua watu wawili. Yes.
Ndiposa nilikuwa nimekuja hapa uniondolee hiyo vituko na sarakazi, nisiwe na makesi yoyote.
Somebody shout over. Sema over. Sema imeisha. The Lord showed me about it when you are sitting there, cases in the court. Let me ask you a question. I'm seeing in black, naona karatasi.
Yes.
Actually sio karatasi, ni kamfuko keusi. Haka kamfuko keusi ninakaona ulikakuta ndani ya nyumba, ambapo ulipokaona kamfuko keusi kalikusurprise, kalikushangaza, ukauliza, who brought this here? You see this black?
Yes.
Unaiona wapi? I see.
Kwa nyumba.
Kwa nyumba yako?
Eh.
Unaiona?
Eh.
Did you open it?
Sikuifungua.
What happened?
Niliichukua tu nikaitupa.
Uliichukua tu na ukaitupa.
Eh.
I am seeing it.
Yes.
And the moment ulipoichukua hivi ukaitupa, 1, 2, 3, 4, 16 day after that you dreamed a dream. Uliota ndoto about, according to you uliita ndoto, but this was not a dream.
Yes.
Somebody came in your house ukiwa umelala na naona ni saa 8, ninaziona ni saa 8 dakika 42 midnight.
Yes.
Akakuja kwa kitanda kwako, but he was like, alifanana kama upepo. Somebody came but alikuwa kama upepo, na alipokuja akakulalia mwili wako.
Ndio.
You paralyzed.
Yes.
Uliishiwa na nguvu mwili wote. And you are struggling utoke kwa hiyo ndoto, then you began shouting, but you could not shout.
It's true. It's true. It's true. It's true.
Am I right?
It's true.
You could not shout.
Nilikuwa na shida hata na kupumua.
Ulikuwa unashindwa hata na
Hata kuita jina la Yesu nilikuwa na shida kabisa.
ukashindwa kuita jina la Yesu. Let me show you. The moment you shouted kwa jina la Yesu is when that thing left you.
Wakati niliweza hiyo maneno ilitoka kwa kinywa changu, hiyo kitu ikaniachilia.
Yes. Hiyo kitu ikakuachilia. That's it. You know, now listen. This is when your job was going.
Ndio, ni ukweli.
This is when your job was leaving you.
Yes.
Kazi yako ilikuwa inakuacha.
Ndio, na hapo mbeleni nilikuwa nabeba wakubwa.
Na hapo mbeleni ulikuwa unabeba wakubwa.
Ndio, nilikuwa nabeba mkubwa.
Yes.
Nikatoka hapo nikaenda nikabeba wakubwa.
Yes.
Na hizo kazi zote zikawa zinaenda zinaisha hivyo.
Zikaisha kabisa.
Kabisa.
Zikaisha. I'm seeing that. 1, 2, 3, 4. I'm seeing your first wife who is not with you now.
Ni ukweli.
Am I right?
Ni ukweli. Ni ukweli.
I'm seeing your first wife is not with you right now.
Yes, it's true.
Where is she?
Saizi anaishi upande wa Kiambu juu wakati tulikuwa tumezaa na yeye mtoto.
Yes.
Huyo mtoto akagonjeka pneumonia na akafariki.
Akafariki.
Nikaenda nikamzika kwetu.
Yes.
After kumzika, huyo madamu alikuja akasema ati mimi sioni kukaa kwa hii ndoa na tayari mtoto ashakufa, wacha mimi niende zangu.
Yes. Yes. Yeah. Ndio. Wacha mimi niende.
Na akahamisha vitu zake zangu zote, akaenda nazo, akaniachia nguo tu kwa kamba.
Yes. Yes.
Hizo vitu zingine akaenda nazo.
Yes.
Kutoka wakati huo mimi nikahama hiyo estate na nikaanza kuenda maisha ingine upande wa Kayole na nikaoa huko.
Na ukaoa kule.
Yeah.
Was I with you?
No.
I was not with you. Now look at me now.
Yes sir.
She left you because she never trusted you about your faith.
Ni ukweli.
Your faith. About the area of faith. Kwa imani yako alikuwa na mashaka nayo.
Ni ukweli.
Am I right?
Ni ukweli.
And she believed that you don't worship the true God.
Ndivyo alikuwa naamini.
She believed that he never worshiped the true God. And she went somewhere ili ajaribu kuondolewa hiyo kisirani ambacho alifikiri ni kisirani. Kwamba kukaa na huyo mwanaume alifikiri ni kisirani. And so alipoenda wakamtumia jini ambalo liliingia kwa ile mfuko mweusi aliyoukuta kwa nyumba yake. And he was so surprised kwa nini ameukuta. He never opened that because the moment kama ungefungua ule mfuko uangalie ni nini iko ndani, ni kama mfuko kandogo, ungekaangalia utafute nini iko ndani, today you've been dead.
Oh.
Today you've been dead.
Kweli pastor.
Because pale ndani palikuwa pamewekwa roho ya kifo ufe. But because they never killed you, wakamiss, they decided to put mikosi na nuksi kwa kazi yako. Ukosane na wakubwa, wakubwa wa kupunish kwa kukupatia kazi ambayo si yako. And that is why you are having all this problem. First wife, because of this kind of, yes sir.
Ni ukweli juu hata bibi yangu wakati tulioana na wakajua nimeoa, walinitumia mtu na huyo mtu ni wa familia, wakasema wanataka kuniona.
Yes. Yeah. Yes. Yes.
Mimi nikakataa juu bibi yangu alikuwa amelazwa St. Mary's.
Yes.
Alikuwa ameenda sasa kupewa mtoto.
Right.
Na wakati alirudi, bibi yangu akaanza kushikwa na blood pressure. On top of that tena akawa na fibroid.
Yes.
Na Na hizo fibroid sasa zinamsumbua sana juu hata amebookiwa appointment ya kwenda kufanywa operation atolewe nyungu ya mtoto kwa sababu ana bleed sana.
You don't take her there and bring her to Apostle Jonas.
Amen.
Amen.
I will.
This is witchcraft. Do you understand? This is how witchcraft is. And this is Apostle Jonas the Great. Amen.
Amen.
This is me here in the name of Jesus.
Amen. Amen.
And something is happening right now to his life. Hallelujah.
Amen.
Something is happening, you know.
Amen.
Something is happening now.
I believe in Jesus' name.
Something is happening now.
Amen.
Something is happening now. In the name of Jesus, I say something is happening right now. Shout consuming fire. Thank you, Jesus. You are a human being. Na mwili wako ni hekalu ya Roho Mtakatifu. There is no other dwelling, there is no relationship between mwili wako na mashetani uliotengenezewa ya kukukujia. And then ikakuletea mikosi. Today is over. Mateso ambayo anayapitia, today is over in the name of Jesus. Somebody shout hallelujah. Consuming fire. Ask somebody, do you understand? Say dangerous. I surround you with the fire of the Almighty God. Somebody inua mkono akasema, no man can do this excepting God be with him. Shout hallelujah. You are free, and today I give you back your jobs. Zile za kubeba HR, zile za kubeba boss, na case ambayo imeandikwa, it is over, it's not there. I take it away from him. Hiyo case imeisha in Jesus' name. Uchawi ulioua watu na gari karipasiwa without you, huo uchawi umekwisha nguvu. Huo uchawi umeisha nguvu. Na hii kesi imeisha nguvu. Na kibali kiko na wewe, and I give him back your job in Jesus' name. Somebody shout and big amen. You are free. You are free. Ukirudi Kisii na popote ama popote unaenda, you are free in Jesus' mighty name. Give God the glory katika familia yenu. Roho ya mauti ambayo inaua sio wanadamu sana, lakini inaua mifugo. Mifugo ni ng'ombe, mbuzi na kuku, hamwezi kuweka pale. Am I right? Eh?
Yes.
Have you seen it? Ushaiona?
Yeah.
God ameniambia unless I deal with it, you people, you never be rich. So I'm going to deal with this in Jesus' mighty name.
Yes, yes.
Kila mtu ainue mikono hapa. Sema kwa jina la Yesu. Tuko na mamlaka. Tuko na uwezo. Tumepewa na Kristo ya kumaliza nguvu mapepo. Iishe nguvu kwa jina la Yesu. Mikono yako juu ya kichwa. Sema kwa jina la Yesu, roho ya mauti mnayemaliza mali pale nyumbani kwetu, leo hii umeisha nguvu. Sema amen. Enda ufuke ng'ombe na mbuzi na mifugo, mtajirike kwa jina la Yesu. You want me to prophesy to you?
Yes.
Which side of your life? Sehemu gani ya maisha yako?
Inakuwaga na ugonjwa ya allergy na asthma.
Kuhusu hazma.
Yeah.
Umeteseka na hazma sana.
Sana. Yes.
You know what is happening with you?
No.
1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. I'm seeing three. I'm seeing three men.
Okay.
But one of them ran away, wakabaki wawili ambao walikuwa ni maadui wa familia yenu.
Sawa. Yes.
And they took a thermos, wakachemsha maji na wakachukua kipande cha nguo yako wakaweka ndani kwa hiyo thermos ilikuwa na maji moto, na wakaizika na wakasema wewe ndio wamezika maisha yako.
Okay. Sawa. Okay. Awesome. Sawa.
Unaelewa?
Yes.
So the moment they did that, wakasema tumekuua, tumekuzika. Your life is already buried and you are walking in this life like a dead person.
Yeah.
You are walking like a dead. Can I tell you something?
Yes.
Ukiamka asubuhi unakuta mate siko pande hii na pande hii. How is your child?
Yes.
Who is this?
Mimi.
Ni wewe.
Yeah.
So unaamka asubuhi unakuta mate yamedondoka huko.
Yeah.
Do you know what is that?
Yes. No.
That is not saliva. Hiyo sio mate. Hiyo ni pofu. Wangapi wanajua pofu? There is a difference between mate na pofu. Amen. Mate enda weke mahali, ukiamka asubuhi utakuta ni kama maji ilikuwa pale na imekauka na hakuna alama. Lakini tafuta pofu. Pofu liweke mahali, likikauka unakuta white. White ndio inabaki because ni pofu. So the man anatembea duniani lakini amezikwa. He doesn't understand that. How many times have you dreamed with dead Persons, personalities ambao wanakuja in your dream dead from your family? Mara ngapi?
Mara mingi.
Mara mingi.
Yeah.
Nani amekuwa akikutokezea na sura ya mtu aliyekufa? Hii sura ni ya nani?
Jirani.
Jirani yako ambaye alikufa.
Yes. Yeah.
Unamuona kwa ndoto.
Yes.
Anakujanga anakuambia nini? Ama unamuona tu kwa ndoto?
Namuona tu. Yeah.
Asthma imekutesa kwa miaka ngapi?
More than 5 years.
More than 5 years.
Yeah.
Unapumua na shida.
Yeah.
Now listen, look at me, don't worry. Look at me. It is going to be well. It's going to be well in Jesus' mighty name. Mtu ampigie Yesu makofi hata kama hujawahi kuiba. Sema thank you Jesus. Sema thank you Jesus. Somebody shout thank you Jesus. Ni jambo gani huwezi fanya tukiwa hapa? Huwezi kufanya ni jambo gani ambayo iko na shida huwezi kulifanya?
Sawa ndio nasema sometime kifua inafungana na sindago na kupumua mzuri.
Unashindwa kupumua vizuri.
Yes.
Na sasa hivi unasikia una feel namna gani?
Wakati niliingia nilisikia hiyo uzito imeishaisha.
How many knows ni demon? Anasema anapumua na difficulty wakati aliingia pale hiyo kitu ikaisha. That's how demon behaves. Amen.
Amen.
Mapepo ina behave namna hiyo. Wakati Elia amesimama mbele ya manabii wa uongo, wanajaribu kuita moto kutoka mbinguni ikakataa. Because Elia ako pale. Amen.
Amen.
Haimaanishi kwamba wako wanaita moto. Kama wako washaita moto siku moja wangekubali hiyo contention. Maana wanajua hawajui kuita moto. Sasa wangesema hatutaki, leta ingine. Lakini because they knew tukiita moto unashuka kutoka kwa Saitani, they agreed. Atakaita moto kwanza. But as much as Elia was there, demons walikimbia wote. As much as Apostle Jonas is here and the anointing is here, no asthma.
Okay, asante. Thank you. Thank you.
Now take that mic. Now listen to me. Because they fear me, alipoingia akapona, and they are waiting there. They are waiting there. Akitoka yamfuate tena. Sema azma inapitia hapo. Angalia kwa hiyo dirisha kabisa. Angalia kwa hiyo dirisha zinapitia hapo azma na mashetani na hazitakufuata. Ninaona zikienda. Naona zinaenda. Naona zinaenda. Siambie siende kabisa. Lakini sasa zinasema zinamngojea. Sasa kwa sababu zinamngojea, nataka nifanye kitu ili sikimngojea sione consuming fire. Somebody shout consuming fire. In the name of Jesus. Zimeenda, zimepitia kwa dirisha, and that's consuming fire. You are well. You are well. Bring me your mouth. Meza hiyo. God, you are well. Yes, my brother. Yes, my sister. Say consuming fire. In Jesus, consuming fire.
Nasumbuliwanga na fire.
Lakaba sutaraba. Unataka Mungu afanye nini?
Nasumbuliwa na magonjwa kwa kifua.
Magonjwa kwa kifua. Angalia hiyo dirisha. Inua mikono yako juu. Sema fuata hapo. Somebody shout consuming fire. Sema fuata hiyo dirisha uende. Vile uliingia. In Jesus' name. Haitakufuata tena. Give me your mouth. Free. Ikiingia kwa mapua nisamee. Now, which area?
Kuna kazi, kuna nyumba nataka kuanza huko nyumbani, lakini saa zingine nafika.
Who is this? Your aunt. Who is this close blood relative mwanamke akuolewa kwenu? Who is this having this difficulties ya kuzaa?
Kazini yangu.
Kazini yako. Yuko wapi?
Alikuwa huko Nairobi na akarudi nyumbani.
Na anakaa wapi?
Saa hii sijui ako wapi.
Mungu ananiambia first of all break this. Break this. Iondoke kwa huyo mwanaume. Ili siku inafika ya kuoa na kupata. Una watoto wangapi? Umeoa? So the Lord is telling me break the spirit ya kutokuoa na kuolewa.
Bado sijaoa.
Itoke kwa bloodline yako.
Amen.
Sorry, but your mom was married?
Yes.
Okay, still married? But there are some this kind of I'm seeing. Is it kweli?
Yeah.
So it's what God telling me, break them from this wonderful handsome guy. Break them out in Jesus' name.
Amen.
Amen. I'm breaking this kind of spirits now.
Amen.
They are out in Jesus' mighty name.
Amen.
Ujenge hiyo nyumba nimekupatia kwa jina la Yesu. And then the moment you are marrying, you get one of the best ladies in this world. She will be your wife. In Jesus' mighty name. God bless you, my brother. You love God. Amen. God bless you, my brother. Hi, brother. God bless you.
Amen.
Which area?
From Mtito Andei. I'm coming here for you. Nimekuja kusema hivi.
Umekuja kusema hivi, sema.
Yeah.
Okay.
Kuna kitu kinanisumbua, Apostle.
Eh?
Kuna kitu kinanisumbua.
Ni nini hiyo?
Babangu wamezaliwa wanaume nane.
Eh. Wanaume 8.
Wanaume nane.
Yes.
Wao kila mtoto wao wa kwanza wa kiume anaenda kila mwaka, kila mwaka wanakufa.
Eh. Eh. Wanakufa. Every year.
Every year. Last year tumezika wawili na accident. Mimi ndiye niliyetangulia na accident. Na kuna ndoto mbaya nimekuwa nikiota.
What is it, my brother?
Ninaota tukiwa kwa mazishi tu nyumbani. Sasa asubuhi hii nimelala kuanzia saa 2 hivi.
Eh. Eh.
Before saa 3 nimeota tena tukiwa kwa mazishi nyumbani.
Eh.
Tukiwa tunazika mwenye tuliyezika last year. Last year tulizika watu watatu. Sasa nikashindwa, saa hii wale wamebakia nafikiri tuko watatu.
Sasa mwingine anaenda.
Sasa mimi nikashindwa kuanzia mwezi wa 9 wa 8 hapo.
Umezika zika watu.
Ndio inaanzianga sasa.
Ndio unaanzanga sasa.
Tunaanza kuzika. Mimi ndio sasa nilikuwa naota nikaona.
Mwezi wa 8 huu tuko.
Ha?
Huu mwezi tuko wa 8 kila mwaka.
Kuanzia mwezi wa 5 hapo wa 5 wa 4 mpaka mwezi wa 9. Sasa nimeota nikiwa kwa ndoto nikaona nikisema leo nitasema ukweli.
Sema ukweli baba, sema ukweli.
Sasa ukweli uko na apostle.
Eh?
Uniambie ni nani anatukula, maana katika ile familia.
Ngoja, ngoja. Anasema ukweli uko na nani? Anzia hapo. Sasa ikakuwaje?
Sasa ukweli huu, babangu alitajwa majini, angoli yangu mwingine akatajwa majini, na mwingine akatajwa majini.
Eh. Yes. Yes.
Nataka nijue katika hao watatu ni nani anatukula?
Eh. Nani anawakula?
Ana nani anatukula?
Hapa kwa madhabahu.
Hapa hapa hapa.
Huyu anataka ni uwawe huyu. Huyu anataka nipigwe mawe huyu. Okay, 1 2 3 4 1 1 2 3. Nimwambie. Nimwambie. 1 2.
Maana hawa pastor hawa watu hakuna haja tuhurumie.
Yes sir. Eh.
Familia mimi nikiongea wanasemanga mimi ni wa kanisa ya majini.
Yes. Yes.
Unaona?
Yes sir.
Mimi walinijaribu sasa natembea na vyuma kama 5 hivi.
Eh?
Na siwezi hurumia mtu aendelee.
Eh, bambo ngoja. Hizi vyuma natembea nazo
Natembea nazo bana.
za nini? Kwa miguu.
Si ndio support zako kwa miguu?
Kwa sababu ya accident.
Kwa sababu ya accident. Sasa watu wanaishi na accident.
Wewe hujui kwamba last year but one ulikuwa ukufe.
Nilipata accident mbaya sana.
Last year but one.
Yeah.
Hujui kwamba ulikuwa ukufe.
Kabisa niliingia
Na hujui kwamba 1 2 last. Let me show him. He doesn't understand. Say dangerous. Ask somebody, do you understand? Say consuming fire. Na aelewi kwamba last year 1 2 3 mwezi wa 4 tarehe 20 mwezi wa 4 tarehe 23 you are to die. You don't know that.
I don't know. Tell me first.
You don't know, I tell you.
Yeah.
Alitumiwa snake. Alitumiwa snake. You understand what I'm saying? Alitumiwa snake last year mwezi wa 4 alitumiwa snake, na alipoonekana hakufa akapewa chakula, akatengenezewa chakula akala. At the moment alipokula akadevelop kidonda kwa tumbo lake chini. Na umekuwa ukisumbuliwa na tumbo. Am I right?
Ndio.
Wapi?
Huku na huku.
Did you see where? Unaona mahali nimeshika? Amekuwa akapewa chakula ili afe, but he has not yet died. Not yet died. Amen. Do you know the reason hajakufa? It's because Apostle Jonas the Great ni kuhani wa maisha yake na amemshikilia na amemlinda.
Amen. Amen. Amen.
Now let me tell you something.
Amen.
Wacha nikwambie kitu. Wakati mchawi ameshindwa kukuloga, anajuanga wewe ni mchawi kumpita. Alafu anaanza kukuita mchawi.
Amen.
Do you understand what I'm saying?
Amen.
The moment mchawi amekuloga and you are not in dying, they have attempted, wamejaribu kufunja ndoa yako 4 times. Mkosane na mke wako na watoto wako waende.
Kweli.
Am I right?
Kabisa. Ni kweli.
Maana wakati nilipata hii accident ya last year but one hiyo umesema, katika hao mabrothers za babangu, hiyo familia ni rich kabisa.
Yes sir. It's rich.
Watu wanatembea na magari ya Benz.
Yes.
Lakini hakuna mmoja alikuja kusaidia babangu gharama za hospitali.
Gharama za hospitali.
Nikiwa pale kwa kitanda nikiwa sijiwezi, nilitenganishwa na bibi yangu akataka kuniacha nikiwa hata siwezi enda kwa choo na kunya kwa nyumba. Na bibi yangu akaamua kwenda. Nikatumanisha dereva mwenzangu, rafiki yangu.
Was I with you?
No.
Bibi yake akaamua kwenda.
Nikamwambia nenda ongea na bibi yangu aweze kurudi.
Ikakuwaje ndio bibi arudi?
Okay?
Ilikuwa namna gani ndio bibi yako akarudi?
Bibi yangu nilifanya kutumia rafiki yangu, maana mamangu aliongea naye akaongea mabaya yote na akarusha mikono, mtoto wangu akaniletea Biblia kwa kitanda na yeye akafunga safari akaniambia tumeenda kwetu baba.
Akakataa, akawa hawezi kuja. Yes.
Nikafikiria mambo mawili matatu, nikatoka nje na miti yangu polepole.
Yes sir.
Nikakutana na rafiki yangu hapo, nikamwambia hebu jaribu kutembea hivi before fika kwa lami.
Yes.
Utaweza pata bibi yangu na uongee naye at least aweze kurudi.
Let me tell you something you have never known. Can I? Can I?
Tell me.
Can I tell him? Now, huyu hajuangi kwamba analogwa. But let me show him. Let me show him. Let me open up your eyes. Amen.
Tell me, pastor.
I will tell you the person ambaye anakuroga ukini promise. If you promise me, you never tell them ni mimi nilisema. Now, they took your trouser. Walichukua trouser yako. Na walipochukua trouser yako, wakaweka miti mbili ndani hiyo trouser. Na wakaenda wakaifungia mahali. Ninaiona trouser yako ikiwa imefungiwa mahali. Wakaenda wakaifungia pahali fulani. Na wakachukua mafuta aina fulani ambayo ni ya kichawi, then wakaismell, wakaweka hiyo mafuta kwa trouser yako pande ya juu, hapa juu, pande ya juu. From that moment ulianza kuumwa na mguu na figo, karibu na figo.
Kabisa, kabisa. Figo inaniumiza sana.
Is it true?
Ni ukweli.
Did it? Come on, somebody. Am I telling you the truth? If you lie, you die here.
Niambie ukweli, pastor. Ndio nataka.
Is it true? Is it true that unaumwa na figo?
Ni ukweli, nikitembea sana, nikienda safari mara mingi zinanisumbua sana.
Figo zinakusumbua. And you don't know what.
Hata hii mgongo nimesikia ukisema wembe iko huku nilikuwa karibu nikuja hapa nikwambie bwana anoint hapa.
Wacha nipa anoint. Wacha nipa anoint. Sema nipa anoint.
Nipa anoint.
No, I won't tell you who is bewitching you today. But listen to me. I give that person. Can I write to him where I write to people? I will never tell him ni nani, but I want him to see that person.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Sitamwambia ni nani anayemloga, majina itanipeleka kotini. But I want to do something. Amen. Nataka nifanye kitu. So that himself ataenda aseme kumbe ni wewe ulikuwa unatuloga. Kumbe ni wewe. Rest in peace.
Amen. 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 Amen.
Did you hear what I said? Now, nyuki ndio walianza nazo.
Kweli, kweli umepata pastor. Kweli. Kweli. Amen.
Somebody shout consuming fire.
Fire.
Somebody shout, do you understand?
You understand.
Look at the person saying dangerous.
Dangerous.
Nyuki walianza nazo. Tell us about the story.
Mimi nikiota na nyuki, kuna brother yangu ambaye ni rafiki ya tajiri mmoja katika la Mangol.
Yes, sir.
Na huyo Angol alipopata utajiri 2011 ndio watu walianza kukufa kwa familia yetu.
Yes, sir.
Sasa mimi nikiona nyuki najua huu nyuki kikwetu tunasemanga oge itakuondwa. Unaona? Sasa mimi najua hata rafiki yangu najua saa hii
Did you hear that? Kikwenu mnasema okite kuotwa.
yeah. Sasa mimi nasemanga hivi, anybody else can be anaweza kuwa ametumwa kuja kuongea na mimi at least aweze kunijua nimefika wapi ama naendeleaje ama ni nini.
Can I keep on prophesying?
Amen.
Can I prophesy? You were to be given a car. Ulikuwa pewe ngari. Ili ngari hili ukue unaweza ukafanya trips nayo Nairobi to Mombasa, Nairobi to Mombasa. I'm seeing it.
Yeah.
Don't worry. I'm seeing it.
Yeah.
Na hii gari ulikuwa unaipatiwa ilikuwa kuwe ni gari personal ambayo ulikuwa ukuwa unabeba unafanya export, unabeba vitu bidhaa za biashara from Nairobi to Mombasa and from Mombasa to Nairobi.
Yeah, hiyo ndio kazi ambayo niliitiwa na hata sikufikisha mzigo Nairobi. Nikapata accident.
Hiyo ndio kazi uliitiwa.
Na ilifanyika hivi, brother yangu alikuwa Machakos akifanya kazi ya mjengo huko.
Tell me. Yes, sir. Yes, sir.
Angoli yangu akakuja Disemba. Akanunulia watu pombe ya karibu 50,000 na kitu. Na watu nyumbani watu wanateseka.
Yes, sir.
Akachukua brother yangu akaenda naye Tanzania. Waliko Tanzania hakuniambia brother yangu kama ameenda Tanzania.
Yes, sir.
Nikaona brother yangu amenitumia shilingi 300. Nilikuwa mali, nilikuwa nanunua kokoto.
Mm-hmm.
Nipeleke kwa plot.
Yes.
Nilikuwa pale nikashuku hii pesa huenda ni mtego.
Yes, sir.
Na si kuomba maana nilikuwa kwa kazi.
Mm-hmm.
Lakini ile pesa ilikuwa shilingi 300.
Yes, sir.
Na nilipopewa ile 300 nakumbuka nilikuwa na kushtuka kwingi.
Mm-hmm.
Nikaona kwanza brother yangu anaweza kuwa, maana kuna time nikaanza kutelema hiyo, nikaanza kushtuka kwani hii huenda ni mtego, maana huyu angoli yangu simuoni poa.
Yaani ulikuwa umetelema.
Sasa hapo ndio nilipigiwa simu, ilikuwa ni tarehe 28 hapo 29 tukivuka mwaka 20, tupate 2018.
Yes, sir.
Sasa hiyo tulipovuka mwaka tarehe 1, tarehe 2 nilipigiwa simu nikilisha, nikaambiwa tafadhali njoo uchukue gari yangu uende ukaanze kubeba mchele kutoka Mombasa upeleke Nairobi, na tutakuja kusikizana mambo ya malipo.
Mm-hmm. Yes.
Hata nakwambia si kuweza kuongea na yule tajiri, maana alifanya kunituma na kapeana gari yangu nikaletewa.
Na gari ukapewa ikaletwa.
Na ikaletwa. Ni kweli vile umesema.
Ambapo ni gari ulikuwa uitumia from Nairobi to Mombasa, lakini haukufika.
Ni kweli.
Now hii injini ambayo inafanana nyuki inakuchase from your blessing.
Sikufika.
Every time that nyuki, as you said, inapotumwa huwa inatumwa wakati umeonekana umekaribia muujiza wako. Every time unakuanga unakaribia muujiza, nyuki hilo limetumwa likuja likufukusha utoke kwa muujiza. Now listen to me.
Amen.
Nataka nimkanyangishe madhabahu ya kufanya wachawi wa rest in peace. Somebody shout RIP. Nataka wa rest in where? Nataka wa rest where? Shauri yao. Bible yangu inaniambia their blood will be upon them. Not upon me and my family, and not upon Apostle Jonas. Amen. Thank you, Jesus. Kanyanga hapo katikati. Inua mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu. Somebody pamoja na ndugu yetu, sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Mateso niliyoyapata, shida nilizozipata, kuanzia leo hii, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mtesi wa maisha yangu, sema mtesi wa maisha yangu aliyenisababishia mateso, sema namrejeshea mateso yake leo kwa jina la Yesu. Imrudie mara 7 kwa jina la Yesu. Kuanzia leo sitabeba mizigo niliyobebeshwa ya magonjwa, ya maumivu, ya umaskini. Nyota yangu njoo kwa jina la Yesu. Sema amen. Imetokea. It's done in Jesus' name. I wouldn't tell you who, but you'll see who. Sitakwambia ni nani, lakini utamuona ni nani. Na imetendeka kwa jina la Yesu. You want me to prophesy to you?
You want to prophesy for my mom and dad?
Your mom and dad.
Yes.
You want me to speak about them? Nimeprophesy na apige simu. Eh? So that you may know it is dangerous. So that you may know what? And if anybody can understand, then you will. Sema amen. You know, sema hivi, sema no man can do this.
This.
Say no man can do this.
No man can do this.
The problem is walishindana shamba, walikuwa wanapigania shamba, lakini walipigana na mtu mwenye anajua kwenda kwa waganga. Am I right?
It is true.
It is true.
Yes.
Do I know you?
No.
When did you see me? Uliona Apostle Jonas lini?
Sunday, last Sunday.
Last Sunday.
Yes.
Ulikuja kuniambia kuna shida ya shamba kwetu ilipiganiwa.
Hapana,
Lakini ilikuwaje?
ni mamangu ndo ako na shida ya shamba kwao.
Ni nani?
My mom.
Your mom ana shida ya shamba kwao.
Yes.
Anaambiwa nini? Do you know that shamba ndio imesababisha hii Shida ambayo unaiona katikati ya baba na mama. You don't know.
Yes, I know.
You know. Now you are knowing now. Si ni kweli?
Yes.
So matatizo yote ambayo umeona kwa hii mama na baba imetokea sababu kuna mtu anamfuta magically.
Yes.
Mama yako aharibu hiyo ndoa ili mama aingiwe na aibu kwa sababu hiyo mchanga ambao aliukanyanga, hiyo shamba iliyo na matatizo ndio ambayo imeleta matatizo yote kwa boma yenu.
Yes. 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 Yes, it's true.
Ushaniambia mambo ya shamba?
Mm-mm.
So the problem you are seeing there is because of that shamba.
Yes.
Na wewe uko na matatizo ya kujikuna pande ya chini ya miguu yako. Nyayo za miguu yako.
Yes.
Ushakuwa na hiyo problem?
Ni ukweli.
Ilianza lini?
Kitambo.
Because the same problem ambao baba na mama wako nayo inataka kuletwa kwa uzao, because wakati ambapo ulikuwa mama alikuwa anakubeba kwa tumbo lake, the same spirit zilielekezwa kwako.
Yes. Yes.
Ili kwamba vile mama atakuwa unstable katika marriage, ikuwe the same problem kwako wewe siku itafika kuolewa. You understand?
Yes, I understand.
Ongea tu Kiswahili, don't worry, nikiongea Kizungu ni vile naingia tu na upako. Ni ukweli?
Yes.
So ushaona uko na problem ya kuwa na mahusiano na watu?
Kwangu.
Kwako wewe. Ushaona hiyo? Ama apostle sijaiona? It is waiting for that time ambayo nimekuambia kwamba walisema siku na wewe utaanza kuwa na uhusiano na mtu katika ndoa upate matatizo. Sababu ya hiyo roho ambayo mama aliliwekewa kutoka kwa ile shamba iliyokuwa na matatizo. Unanielewa?
Ndivyo.
Ndio hiyo sasa. But now, can I prophesy to your mama?
Yes.
Can I prophesy to this mama? But who is going to hear what I say? Our daughter. You saying our daughter. Ndiye atasikia kile ambacho ninasema. Na atafanya nini?
Nitamwambia.
Eh?
Nitamwambia.
Utamwambia?
Ndio.
Go and tell her one word. Apostle amesema ile shida hiyo shamba ndizoliletewa and it is all over in Jesus' mighty name.
Amen.